Kila nyumba ina namba yake. Wazee wetu watatuambia zamani ilikuwaje. Kwa hiyo tunarudisha utaratibu mzuri ambao na sisi hatutabaki nyuma na dunia inavyokwenda. Mama Samia oye! Lakini la pili, kijamii, ni lazima tuwe tumepanga maeneo yetu ili maendeleo yaweze kuja. Tutaletewa barabara, kuna maeneo ambayo yalikuwa hayafikiki vizuri. Serikali itaangalia ni namna gani inaweza kupeleka maendeleo stahiki kulingana na maeneo husika. Kiusalama, madereva bodaboda wako hapa, naomba nyoshe mkono. Bodaboda wako kule. Umeagizwa kitu na mtu, ukipata matatizo watu watajua ulikwenda wapi. Lakini pia inapunguza muda wa kutafuta eneo. Mtu anakwambia naomba ukifika sehemu utakuta kuna watoto huwa wanachezaga rede, siku hiyo wasipokuwepo. Lakini anwani za makazi ni mtu unasema njoo barabara ya Nyerere nyumba namba 2, si ndio jamani? Anwani za makazi oye! Tunakuwa tumefika. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tushiriki kikamilifu kama alivyosema mkurugenzi. Mafunzo yametolewa mazito kwa viongozi, kwa watendaji. Naamini kazi hii inaenda kufanyika vizuri na kwa kishindo, na sisi tumhakikishie Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Njombe tumejipanga na hatutamwangusha, zoezi letu litafanikiwa. Kama umefurahi piga makofi jamani. Jambo hili lina manufaa makubwa sana. Naposema kiuchumi, unapoweza kutambua makazi ya watu, unapoweza kupanga miji, kuna manufaa makubwa sana kiuchumi, kwa sababu serikali inaweza kupanga mipango yake na kuleta maendeleo mpaka kwenye sehemu ambazo zilikuwa hazijapangika. Lakini kijamii linatusaidia kuboresha na sisi miji yetu, ili na sisi tuweze kupanda hadhi kama ambavyo nchi zingine zilizoendelea zinavyokuwa na hadhi nzuri na muonekano mzuri. Kwenye upande wa usalama, hata kama umemtuma bodaboda, naomba niletee mzigo wangu nyumba namba 14, atakapopata madhara basi tajulikana alielekea wapi, na zile locations zitatusaidia sana kiusalama. Hata kama likitokea janga la moto, ni rahisi kutoa address inayoeleweka kwa fire, ni rahisi kutoa address inayoeleweka kwa polisi. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenye nyanja zote swala la anwani za makazi. Na mimi kama mkuu wa wilaya ya Njombe, kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Njombe, tunamwambia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, asante sana kwa kuanzisha utekelezaji wa zoezi hili, kwa sababu sisi Watanzania tunaenda kupata manufaa makubwa sana. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Nimpongeze sana mkurugenzi na wataalamu. Yaani mmeandaa shughuli vizuri. Mimi nimefika hapa, I was like wow, surprised. Kwanza idadi ya watu, kamwambia mkurugenzi composition ni kina nani? Wakasema kutakuwa kuna watendaji wa kata, wa vijiji, waheshimiwa madiwani. Kwa kweli dhamira ninayoiona hapa ni kwamba mkurugenzi pamoja na baraza la madiwani wamejipanga kwamba iwe mvua iwe jua, hakuna kulala, lazima zoezi la anwani na makazi litekelezeke kwenye wilaya ya Njombe. Njombe oye! Kwa mimi nawapongeza sana kwa sababu huu ni mkakati. Tuna mikakati, tuna mipango, lakini huu mkakati wa kusema tushirikishe watu wote. Mtendaji wa Matiganjora, sogea hapa mbele. Sogea ukae hapa. Lazima tushirikishe watu wote ili tuweze kuwa na uelewa wa pamoja. Ndio maana mimi nimefanya zoezi dogo hapa. Nimewaita watendaji hapa mbele. Lengo kubwa ni kuhakikisha kila mtu anatoka na uelewa angalau kidogo. Unajua leo huwezi kumaliza kila kitu. Huwezi ukajifunza kila kitu ukamaliza procedure zote. Lakini angalau mtu akikuuliza post code ni nini, basi uwe na majibu. Usiseme bwana mtaletewa mafunzo, watakuja kueleza. Sisi tulikuwepo tu pale tumekaa. Lakini yule aliyekuwa anaitwa afisa mipango miji na mwanasheria wameelewa sana, watazunguka vijiji vyote. Unajua kuna watu wanaweza kupeleka ujumbe wa hivyo. Hapo tutakuwa tumefanikiwa ndugu zangu? Hatutakuwa tumefanikiwa. Kwa hiyo ile dhamira nzuri Ya waheshimiwa madiwani, ya mkurugenzi na timu yake haitakuwa imefikiwa. Na jambo hili ni jambo la kwetu, lazima sisi wenyewe tulibebe. Nimefurahi sana uwasilishaji, mwanasheria mwasilisha vizuri sana, na kaka aliyemaliza huyu nani anaitwa mtu wa mipango miji, safi kabisa. Mmetuonesha na zile codes ambazo zipo kwenye simu, tunawezaje kujua serikali imefikia wapi. Angalau sasa watu wote watajua kwamba hata kama hatakumbuka postcode ni nini, lakini atakumbuka nyota 152 nyota 00 reli.
Sisi halmashauri ya wilaya Njombe, baada ya kupokea maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Njombe, tumejipanga. Tumeanza kwa kuunda kamati maalum ambayo itasimamia kikamilifu zoezi hili, na nikuahidi Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sisi halmashauri ya wilaya Njombe tutatekeleza agizo hili la Mheshimiwa Rais ndani ya muda uliopangwa, kabla hatujafika zile tarehe ambazo serikali imetoa maagizo. Sisi halmashauri ya Njombe tutakuwa tumeshakamilisha. Njombe oye!